Acha ushamba, acha mambo ya kubaki na mawazo ya dunia tu. Dunia inapita, dunia haibaki ile ile. Hata ungeangalia dunia ya leo ni tofauti na ya mwaka. Sisi tumeikuta dunia ya miaka ya 70. Ndio maana wale waliokuweko mwaka 1900 hawapo leo duniani hivi. Hawapo, wameondoka. Wanatuambia hapa alikuwepo fulani, kaburi lake liko hapa. Wengine makaburi yamepotea, tunalima mahindi juu yake. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hii kiburi tu ni kwa sababu ya kamwili aka uliko nako. Lakini nataka nikwambia hivi, changamka, iko safari. Kuna mahali tukifa kwenye uzee, kule tutatokea vijana na hatuzeeki tena. Kule hakuna uzee, kule hakuna kufa, kule hakuna kuchoka, kule hakuna kulala, kule ni siku zote. Ni mchana wa ajabu wa pekee. Tunaenda huko, tuna mzigo na huko, tunatamani tufike huko. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko kwetu, huku tunapita tu, tuna makao ya muda. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na tumaini lenye baraka, tumaini linalotupa haki ya kuingia katika ule ufalme.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati.